Sisi wajumbe wa kamati ya nishati na madini tunaipongeza sana wizara kwa maandalizi mazuri, chini yake Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Mashaka Biteko pamoja na wasaidizi wake wote kwa kufanya mkutano huo kufanikiwa na kwa viwango vya kimataifa. Jambo ambalo Mheshimiwa Naibu Spika nadhani tumebaki nalo kama deni ni kuhakikisha kwamba ndoto hii ya Mheshimiwa Rais inatekelezeka na Watanzania wanaona ikitekelezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya ajenda zilizokuwepo kwenye mkutano huo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na accessibility ya nishati ya kutosha kwenye nchi ambazo zilihudhuria, lakini pili, nishati hii ipatikane kwa bei ambayo wananchi wana uwezo ya kuinunua. Sasa yako mambo tumefanikiwa sana kwenye nchi yetu, na mimi naipongeza serikali kwa hatua hiyo. La kwanza, nikianza na umeme, mpaka kabla ya miaka miwili iliyopita installed capacity yetu ilikuwa takriban megawati 2000. Kwa taarifa ya juzi ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu tumekaribia megawati 3700. Taarifa yetu ya kamati ni ya mwaka jana, nadhani imechelewa kidogo. Manake ni kwamba very soon tutakuwa na megawati 4000. Ukiangalia mahitaji yetu mpaka mwezi ulioisha tunahitaji megawati 1900. Manake ni kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja ujao tutakuwa na installed capacity ya megawati 4000, lakini tutakuwa tunahitaji megawati 1900, 2000 kwa ongezeko la takriban 8% mpaka 9% kwa mwaka. Maana yake ni kwamba tuna megawati zina hang kama 2000. Sasa hii haimaanishi kwamba mahitaji ya umeme wahitaji wana umeme na wote na kwamba kuna hiyo surplus. Bado nauona umeme katika nchi yetu pamoja na uwepo wake ni umeme ambao unaweza kuhesabu ni kama ni kitu cha anasa, kwa sababu una umeme ndani lakini huwezi kuutumia kupika chakula kwa sababu ni gharama kubwa kupikia umeme kuliko kutumia mkaa. Ni gharama kubwa kupikia umeme kuliko kutumia gesi. Lakini katika nchi zote ambazo zina umeme mwingi, gesi ni second option. Umeme ndio wanaopikia, kwa sababu umeme kama utashushwa utakuwepo mwingi na utashushwa kwa gharama nafuu. Ni vizuri Watanzania wakawa na option ya gesi na umeme kwenye matumizi. Kwa hiyo juhudi hizi za Mheshimiwa Rais na za wizara nazipongeza sana, lakini tuendelee kutafuta namna ambavyo tutaufanya umeme usiendelee kuogopwa kwenye matumizi. Yaani una umeme ndani, matumizi yako ni TV na taa peke yake. Ukiupikia tu umeme unaonekana ni anasa. Jambo hili haliwezi kukubalika. Na kwa nini nafikiri bado tunadhani kwamba kadiri bei inavyokuwa kubwa ndio tunavyopata pesa nyingi. Lakini mimi naamini tukiweka watumiaji wengi wa umeme, tukaweka bei ambayo wananchi wanaweza kuafford, ndivyo tutakavyoweza kwanza kufanya return on investment iwe rahisi, kwa sababu tutakusanya pesa nyingi zaidi, lakini tutapunguza matumizi ya nishati ambazo tumefanya mkutano tunaona kwamba zinaathiri mazingira. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza serikali kwa kuongeza umeme. Tuendelee zaidi kuongeza juhudi za kuongeza umeme maeneo mengi zaidi. Mimi ni mjumbe wa kamati, tumezungumza kuhusu umeme wa jua, kuhusu umeme wa joto ardhi, tumezungumza kuhusu miradi mingine ya umeme wa maji kama Ruhuji na kadhalika. Naiona serikali ikiogopa ogopa kuingia kwenye EPC plus F. Sasa kwa nini nchi zingine zimeweza, sisi tunaogopa? Hizi ni potential investment ambazo tukifanya leo gharama yake ni ndogo kuliko kufanya miaka 10 ijayo. Unaweza ukakwepa kufanya mradi mwingine leo kwa sababu unauona ni gharama, lakini tumeshuhudia inflation ya exchange rate inavyokwenda. After 10 years itakuwa imemultiply kuwa double price. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kuna vitu tunaviogopa hapa ambavyo vinaitia hasara serikali badala ya kuipa faida. Kwenye jambo la umeme, Mheshimiwa Naibu Spika, naendelea kuiomba sana serikali. Tunamshukuru waziri, tumefanya kazi nzuri kwenye kupeleka umeme wa REA kwenye vijiji, takriban mitaa yangu yote ya jimbo la Geita mjini imepata umeme, lakini tuna shida moja, umeme unafika kwenye mtaa, kwenye kijiji, unafikia watu 20, mkandarasi anahama anasema kazi yake imeisha, alafu watu 300 wanataka umeme hawawezi kupata umeme. Sasa ni kweli tumerejista kufikia vijiji vingi umeme, lakini bado tuna tatizo La kwamba wanaopata umeme ni wachache kuliko mahitaji ya umeme. Sasa tuliuliza kwenye kamati, hivi REA ikiondoka pale kwenye kijiji ni utaratibu gani mwingine kama REA unaendelea kupeleka umeme kwa bei ile ile kwa wananchi wanaotaka umeme uliofika kwenye kijiji? Ni kama vile serikali bado haina maandalizi. Niombe kama inawezekana jambo hili lifanyiwe kazi ili watu wanaoona umeme wautumie. Jambo la pili ni kwenye gesi. Naipongeza serikali mkakati wake wa kusambaza takriban mitungi 420,000 na kitu, ni mkakati kabambe. Sisi wabunge tumepata mitungi ya gesi, tumekwisha sambaza. Shida iko kwenye distribution. Mheshimiwa Naibu Spika, mwananchi unayempa mtungi wa gesi umempa bure au umemuuzia, anakaa kilomita 50 kutoka kwenye sosi ya kununua gesi, ili aende akalifili hiyo gesi anahitaji shilingi 10,000 kwenda 10,000 kurudi kununua mtungi 23,000. It's uneconomical. Mimi nilikuwa ninafikiri kwanza tumefanya jambo jema sana na mimi naipongeza hatua hiyo, lakini tufikirie namna ya kutengeneza ruzuku ili mitungi hii iuzwe kwenye mitaa na vijiji ambako watumiaji wapo. Lakini naishauri pia wizara na serikali kuwa na mkakati wa kufanya follow up ya mitungi yake. Unaposambaza mitungi 400,000 hivi, tuna uhakika gani kama mitungi 400,000 inafanya kazi? Possibly mitungi 20,000 iko kazini. Tulipata taarifa kwenye kamati, wengine walikuwa wanakamatwa wanakwenda kupima kwenye vyuma chakavu kwa sababu amekosa kazi ya kulifanyia lile dude kule nyumbani. Sasa tuweke mkakati wa kufanya follow up. Aliyepewa mtungi tuwe na namna ambavyo tunaweza tukasubsidize matumizi yake, lakini namna ambavyo tutaendelea kuhamasisha waliopewa waendelee kutumia. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wako tayari kutumia gesi, wananchi wameitikia wito wa Mheshimiwa Rais. Issue ni accessibility pamoja na bei. Lazima tujue Watanzania huko chini kupata 30,000 ni mpaka akauze gunia la mahindi. Sasa unakwenda kuuza gunia la mahindi ukanunue mtungi wa gesi wa kutumia siku 10, wakati ambapo unaweza kwenda kukata kuni za shilingi 10,000 ukatumia miezi mitatu. Nafikiri tuangalie namna ambayo tunaweza tukaboresha jambo hili. Eneo jingine, naipongeza Wizara ya Madini, kama nilivyosema tuko kwenye kamati hii, Mheshimiwa Waziri anafanya kazi yake vizuri. Tulipendekeza kwamba tunataka wachimbaji wadogo wapewe maeneo ya kuchimba. Tunataka wachimbaji wadogo wapelekewe umeme ili kupunguza gharama za matumizi kule wanakosaga madini. Naishukuru serikali imeanza follow up kwenda. Lakini niipongeze pia serikali kwa kubadilisha matumizi ya kigosi na sasa imepimia wananchi maeneo leseni za kuchimba. Jambo moja ambalo naliona pale nadhani halijaenda sawa sawa sana. Bado hata wanaouza vitalu wanauza kama wanapiga ramli, kwa sababu wanauza vitalu 2,000 hawana uhakika na eneo ambalo liko surveyed. Sasa kama wewe wizara unaniuzia kitalu cha madini, nikikuuliza wapi pazuri unasema hujui, alafu unauza kile kitalu shilingi 900,000 na Watanzania wengi kwa sababu wanajua kwenye dhahabu kuna hela nyingi, wamekimbia wanakwenda kununua. Wengi watanunua mashamba na sehemu za kufuga nyuki, kwa sababu hata wizara yenyewe inauza eneo ambalo haijalifanyia survey. Sasa mimi nitaka kutoa ushauri, watumie STAMICO na GST kama tulivyokubaliana hapa, tuwawezeshe hawa watu kabla ya kupima hivi viwanja wawe na assurance ya utafiti uliofanyika pale, kwa sababu vinginevyo tutakwenda kuzika hela za watu pale, watu watashindana, watanunua, watapewa na nini, lakini at the end of the day hata anayekuuzia kiwanja hajui kama alipokuuzia kuna madini. Sasa this is very unfair. Kwa nini wewe unakwenda kuniuzia kitu ambacho unajua mimi siwezi kurudisha gharama zangu? Kwa hiyo nilikuwa naomba mchakato tuliouanzisha, pesa tuliyowapa Wizara ya Madini, wapewe hizo pesa, wanunue hizo ndege, wapewe hizo pesa, wafanye hiyo survey ili kuwafanya wachimbaji wasichimbe tena kwa kubahatisha. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.